Na waheshimiwa madiwani 9 wanatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na Mheshimiwa Jamal Ngalya yeye ni diwani wa kwanza kati ya hao 9 kujiuzulu nafasi yake hiyo ya udiwani. Ili tujue sababu kubwa iliyompelekea Mheshimiwa Jamal P. Yeldi Ngalya kujiuzulu nafasi hiyo ya udiwani, naomba sasa ninukuu. Kichwa cha habari cha barua hii kinasema: kujiuzulu nafasi yangu ya udiwani kata ya Kizota, halmashauri ya jiji la Dodoma. Mimi ndugu Jamal P. Y Ngalya anatangaza rasmi leo tarehe 1 Agosti mwaka 2018 kujiuzulu nafasi yake ya udiwani kupitia chama chake cha Maendeleo cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema na kujiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi yani CCM. Akiunga, anadai sababu yake, anaunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani chama tawala ngazi ya taifa, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na jinsi anavyokiendesha Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo haya ni maneno ya ndugu Jamal P. Yeldi Ngalya akieleza sababu kubwa ya kujiuzuru nafasi yake ya udiwani. Jukumu langu kama mkurugenzi wa jiji la Dodoma, kwa nafasi yangu pia ni mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo ni mwakilishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ngazi ya jiji la Dodoma. Majukumu yangu hasa baada ya kupokea barua ya namna hii ni kumuomba Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Dodoma kwa mujibu wa kanuni amwandikie waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI, ili naye afikishe taarifa hizi mbele ya tume yetu tukufu ya uchaguzi ya Tanzania. Kwa hiyo kesho asubuhi Mheshimiwa Mstahiki Meya atapeleka barua hiyo na taratibu zingine za kisheria na kikanuni zitafuata. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Ni hayo tu, asanteni sana.
Niliyekuwa namtetea tayari ameshapewa panga, yeye kashika mpini. Niliyekuwa nampambana naye leo kashika mpini. Kwa hiyo naamini kabisa ataamini kwamba mimi nilikuwa napambana kwa niaba yake. Kwa hiyo sidhani kwamba anaweza akaamua kuniangamiza na yeye kama walivyofanya wengine. Na ndio maana umeona nimewaza, nimewazua na nikaona bora nirudi nyumbani.
Sasa unawaambia nini wenzako ulioacha huko?
Ya, nawaambia wajitathmini, waangalie kwa kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais, na mimi naamini, sio mimi, naamini na wengine watakuja. Kwa sababu ni kitu ambacho tukikaa tukijaribu kujadiliana tunaona mwenendo mzima unavyoenda. Kwa hiyo naamini kwamba wapo wengine watanifuata nyuma.
Rais alichaguliwa kipindi kile, kwa nini haukumfuata kipindi kile na iwe leo?
Yes. Ya, mimi baada ya kukatwa kule niliondoka na nilikwenda kuonyesha kwamba tuna uwezo kiasi gani. Yaani kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais wa kuchaguliwa na mimi Mheshimiwa Diwani wa kuchaguliwa nina uwezo kiasi gani. Lakini sasa nimefikiria nikaona kwamba okay fine, natamani kufanya kazi na Mheshimiwa Rais, lakini nafanya kazi kwa mfumo gani? Ndio kama huu ambao nauzungumza sasa hivi.
Mheshimiwa, kwa sababu imebakia muda mchache kuingia katika uchaguzi mkuu, kwa nini haukusubiri mpaka uchaguzi mkuu ndipo ujiunge na hiyo timu ambayo umeamini kwamba unaenda kuisupport na unafanya sasa hivi ambapo kwa vyovyote vile taifa litaingia kwenye gharama ya kufanya uchaguzi tena?
Ya, hii ni dhana ambayo tunajiwekea. Unajua watu wakipiga hesabu 2015 na hii 2018 wanaona kama muda uliobakia ni mchache. Sasa hivi ndio tuko nusu kwa nusu. Kwamba 2015 mwezi wa 10 tumeapishwa mwezi wa 12, leo tuna mwezi wa 8 mpaka 2010 na 2020 mwezi wa 10 tena. Kwa hiyo tuko nusu kwa nusu.
Kwa hiyo bado sijakosea, niko nusu kwa nusu.
Na hizi taarifa kwamba kuna mlungula kidogo ulipewa, hizo nazo unazisemaje?
Ya mimi bahati nzuri nakizungumza hichi, na bahati nzuri nyinyi waandishi wa habari wengine mnanihoji, nafikiri mnafahamu historia yangu nzuri na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata kama hili swala la kusema kwamba mimi nimepewa fedha ni dhana ambayo ipo, lakini kwa uhalisia kabisa sijapewa chochote. Ni jinsi gani nimeguswa na utendaji kazi wa huyu mzee, na ndio maana nimeamua kujoin naye
Ni kipi kilichokuvutia sana, utendaji gani kazi wake ambao unazungumzia?
kwa mifumo kama hii. Mimi toka nimezaliwa nimekuta ndege zile za Air Tanzania, lakini napata akili sikuziona tena, nikaanza kuona ndege za watu binafsi. Lakini leo nimeiona ndege ambayo nilienda kukutana nayo Sudan mwaka 2005. Kumbe nikamini na Tanzania tunaweza kufanya. Lakini nje na hilo ndio mtu wa kwanza kuhamisha makao makuu kwa kutumia nguvu zake. Marais wamepita kutoka Mwalimu Nyerere mpaka leo, hakuna mtu aliweza kuleta makao makuu Dodoma, ni yeye. Kwa hiyo lazima wa appreciate. Nimefikia stage na mkubali kwamba ni mtu mkubwa.
Wananchi wa kata yako unawaambiaje?
Wananchi wangu mimi nawaambia kwamba waendelee kuwa na imani na mimi, na nilichokifanya sio kwamba nimekosea, naamini nafanya kitu gani, na naamini huko ninakoenda naenda kufanya kazi mara mbili ya ile nilipokuwa.
Sasa wale waliokupa nafasi hiyo wakati huko wa Chadema, wale waliokupa nafasi hiyo unawaambiaje sasa, ambao sasa walikuchagua alafu mwageuka?
Uzuri Bwana Henry, mimi nilichaguliwa na wananchi wangu wa kata ya Kizota. Bahati nzuri sikupigiwa kura na wanachadema au wana CCM. Nilipigiwa kura na mfumo wa watu wote wanaoishi kata ya Kizota. Na ndio maana nilikuwa diwani, nilishinda kwa kura nyingi. Sikupigiwa kura na wanachadema peke yake au wana CCM peke yake. Ilikuwa mchanganyiko wa vyama vyote na wasiokuwa na vyama.
Katika uchaguzi wa leo uliofanyika wa naibu meya, kura moja ambayo inaaminika ni ya Chadema imeharibika, unaizungumziaje?
Yeah. Ile kura haikuharibika. Mimi naomba nizungumze tu ukweli. Ile kura haikuharibika. Na wakati mpaka tunaenda kupiga kura mimi bado nilikuwa sijakata shauri. Nilikuwa najiuliza nikate shauri au nisikate shauri. Lakini nikaendelea kupata maamuzi ya kuendelea kukata shauri, ndio maana nimewaita sasa hivi tunakuja kuzungumza na nyinyi. Ile kura haikuharibika, ila ni mfumo wa upokeaji. Kwa sababu ndani ya zile karatasi za kupigia kura ziko karatasi, kuna alama mbili, ya Chadema na ya CCM. Maana ya kuweka alama ni kwamba utakapoweka tiki kwenye alama ya CCM au ya Chadema ni kwamba kimepewa chama. Pale tulikuwa tushindanishi watu, tulikuwa tunashindanisha vyama viwili vya siasa. Kwa hiyo ile kura haikuharibika, ila tafsiri ya kuharibika kwa kura imeletwa ndani ya kikao.
Sasa labda unawaambia nini wenzako ambao wamehama kule sasa wameamua kurudi?
Ya mimi naambiwa ni yani ninachotaka kuambia ni kwamba wao kwanza wajiamini na kile ambacho wameamua kukifanya, na mimi naamini utakapoamini hata Mwenyezi Mungu anasimama na wewe, kwamba unakifanya kitu ambacho kimetoka moyoni mwako, sio kwamba ni shinikizo au ni kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo hii ni dhamira ambayo mimi imenigusa na nimeona baadhi ya wenzangu ambao wanaondoka, lakini mimi hoja yangu kubwa ya msingi ni kwamba ni kwenda kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais kama hivi anachokifanya, kwa sababu kati ya watu ambao walitengeneza mazingira makubwa ya John Pombe Magufuli na kumwamini mwaka 2015 ni pamoja na mimi.
Ni jitihada zipi hizo sasa?
Na mimi naamini jina langu lilikatwa kwenye uchaguzi kwa sababu nilikuwa timu ya mzee Magufuli, kwa sababu kuna watu walikuwa kwenye timu fulani ambayo ilikuwa inatoa sana fedha, lakini mimi nilikuwa kwenye timu ya mzee Magufuli, na nilipokuja kufanyiwa kushinda kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi walinikata makusudi. Kwa hiyo ile hali iliniharibu kisaikolojia.